Nguvu kabisa bwana. Matokeo kwanza umeyapokeaje siku ya leo?
Kwanza asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Abubakar Mohamed, mkazi wa Mabibo Makutano. Matokeo leo kweli nimepokea vibaya vibaya sana kutokana na mazingira ya kocha na muunganiko wa timu kijumla, timu hakuna kitu haichezi vizuri. Kwa hiyo matokeo nimepokea vibaya mno.
Wewe unasemaje shida ipo kwa makocha ikiwa wao hawahusiki kabisa na dakika 90, dakika 90 zinabaki kwa wachezaji? Unaona changamoto ipo wapi hasa?
Changamoto ipo kwa kocha kwa sababu na maana kocha ndo mwenye maamuzi ya mwisho, kocha ndo anatengeneza wachezaji, kocha anapanga mbinu. Leo alifeli kwenye mbinu. Kwanza wachezaji ambao ametuanzia fullback ya kulia na kushoto walikuwa wachezaji ambao sio kupiga mitungi. Kwa hiyo timu ilipooza, ilikuwa inacheza nyuma, tunashambuliwa ndani ya boksi, mwanzo mwisho mpaka magoli yanapatikana. Kwa hiyo namlaumu kocha kama kiongozi, ameshindwa kuapprove matatizo yake, akaika vizuri ili timu iende vizuri.
Naam, na ikikubidi kuomba uongozi ufanye mabadiliko yoyote utaomba nini haswa?
Safi sana. Uongozi kilio changu kila siku. Watu wanajua kilio changu kila siku. Balesa kama yuko serious na timu, atafuta watu wanaenda na mpira, sio viongozi. Viongozi hao sio watu wa mpira, ni watu ambao watu wa biashara, sio wanaenda na mpira. Kwa hiyo atafute watu wana maintain mpira, watengeneze mpira. Wakishapata watu wa mpira, watatafuta wachezaji wanaenda na mpira, mpira utakuwa mzuri na Azam utajua Azam ile ya zamani, sio Azam ya sasa hivi.
Ila viongozi waliopo ndio ambao walioitoa Azam kutoka ilipokuwa kupata ubingwa mpaka kufikia hivi sasa. Unawezaje kusema kwamba viongozi hakuna wanachofanya?
Nakataa brother, mimi naifuatilia Azam tangu imeanza kupanda daraja. Viongozi waliokuwepo sio ndio waliosababisha tukapata ubingwa mwaka 2012 13. Hapana, wote washaondolewa. Viongozi waliokuwepo sasa hivi ni wajanja wajanja tu. Hakuna kiongozi ambaye alikuwepo huko nyuma. Naamini wangekuwepo wale wa mwanzo, Azam ingekuwa Azam ambayo tunaijua, sio ya sasa hivi. Hata kiongozi mwingine hapa anaitwa nani? Yule aliyetoka Yanga, yule anaitwa Tiboroa. Kaja pale misimamo yake tuelewi ana mpango gani? Tumepanda chini chini, mashabiki wamesimamishwa, kumbe wanaenda upande wa pili kama mwaka ule kina Kapombe, Stonyoni, Aishi Manula na Wawa. Kwa hiyo wanatuletea vitu ambavyo havieleweki. Kama hivyo serious atafuta watu wa mpira, tuendelee kuisupport timu.
Naam, lakini viongozi hawa ndio ambao waliotoa mzigo mzito kufanya usajili wa maana msimu huu. Shida inakuwaje kwa uongozi ikiwa wanatekeleza majukumu yao kwa usahihi?
Ndio maana nikakwambia swala la kocha. Kocha, vilabu vikubwa duniani huwa wanamsikiza kocha kama manager. Wamemsikiza kocha, wamempeleka ripoti, bwana usajili ndio huu. Tunafanyaje kama manager? Mimi namtaka huyu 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 huyu, wamempa mzigo aende kusajili. Kumbe sio wachezaji, ni matango tu.
Maana wachezaji wa Azam leo hii unadiriki kuwaita,
Matango, wachezaji wa Azam ni matango pori ambao hayajielewi, yametelekezwa kwa chini huko ndani polini huko. Ukimtoa Nado, Kigonya, Ayubu Lyanga na mwenzie Mbala, wengine wote matatizo.
na maana waliosalia wote hawana vigezo vya kucheza Azam.
Wote wakakande maandazi pale wapi hapa Buguruni. Wakakande maandazi Buguruni, wabadilishie sekta baada ya uchezaji wao wakanda maandazi. Lyanga, Nado, Kigonya, Mbala ndio wachezaji wa Azam, wengine wote mimi siwajui.
Mmefanya usajili mzito, mmemleta Idris Mbombo pale.
Samani ndugu mtangazaji, Prince mwana mfalme Dube akiongoza wao, tunamwombea apone, asharudi kwenye kikosi, anafanya mazoezi na wachezaji wenzie. Inshallah mechi ijayo Dube anaweza kawa kwenye kazi, anaweza kucheza na akiwemo na mwenzie Nado. Wengine wote hawana kitu.
Unamzungumziaje Mbombo na maseka wengine wa kigeni ambao wamekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chenu msimu huu?
Bado hajaja kuongeza nguvu, amekuja kuteza nguvu. Kuna kuongeza nguvu na kuteza nguvu. Mbombo kaja kuteza nguvu, hajaja kuongeza nguvu. Matatizo tu.
Nitarudi vipi kwenye maskani yangu ambayo ninaokaa? Kwa sababu kwanza nimetoka nimewapa watu ahadi. Nikamwambia leo kwanza nawafunga 2-1 Yanga, nimewaangalia timu zao, mimi wanapenda mpira. Mechi za Yanga, za Simba, timu zote nikiwa na muda huwa naangalia mpira. Kwa mara nyingi nikiangalia Yanga kipindi cha kwanza ndani ya dakika 30 ngapi mpaka 60 huwa wako fire. Lakini wanapoenda mpaka dakika 70 huwa wanakata moyo. Lakini leo yani kilichonikuta huwa nashindwa hata kuelezea nini kilichotukuta.
Naam, na unadhani nini hasa ambacho kinachangia kuona kikosi chako kwamba kinapwaya?
Yani tunaweza tukasema unajua mpira una muda. Yani kuna siku mpira unaweza ukakubali, kuna siku mpira unaweza ukakataa. Yani leo tumecheza chini ya kiwango. Unapoangalia kwanza katikati na namba 6 ilikufa sana. Wenzetu pale kuanzia namba 6 namba 8 walikuwa wako vizuri sana. Unaona watu wanapandisha mpira, wanapokea mipira, wanakaba, wanaposesi. Yani wanacheza wanavyotaka. Yani ukiangalia hizi dakika za mwisho mpira wote walicheza Yanga. Yani
Na ukiwa kama shabiki wa Azam, wewe unaona shida iko wapi? Kwa benchi la ufundi ama kwa wachezaji wenyewe?
huwezi kuwazungumzia wachezaji. Siku zote katika mpira unaweza ukasema benchi la ufundi. Kwa sababu timu inapofanya vibaya, mimi hapa unaponiona ni shabiki wa Manchester.
Leo tunalia Manchester imefungwa goli, imefungwa na Leicester City goli 4, imefungwa na Liverpool goli 5, lakini tunamzungumzia Ole Gunnar Solskjaer anafanyaje? Aondoke. Azam kama Azam japo imeingiza wachezaji wengi, lakini sio timu mbovu ya kusema labda hii timu iweze ikafungwa goli 2 kama zile. Siku zote Azam unapokutana na Yanga inaonyesha upinzani wa hali ya juu, lakini leo unapoiangalia unaona timu inakatika. Sasa tunazungumzia, hatuwezi tukasema labda wachezaji. Mimi naweza kusema benchi la ufundi.